Sijui kama guys umeona hiyo video enye Monicah wa Junior wa Githogoro amefungua hivi macho na akalia wakati Junior alienda kumuona kwa mochari. Hey, dunia iko na maneno. Yaani raundi sasa hata Wakikuyu tumefikiwa. Eh? Wakikuyu tulikuwa tunasemanga, oh, sisi maiti yetu haiwezi lia, sisi maiti yetu haiwezi kasirika, sisi maiti yetu haiwezi kataa kwenda kuzikwa, sisi maiti yetu inanga vurugu. Wapi? Wapi? Huwa ndo unasikianga hakuna kitu mbaya kama mtu amekufa na akawacha wish. Kosa kufanya hiyo wish hata akuwe kabila gani atatenda. Muona hiyo video? Mimi nimeamka hivi asubuhi, video nakutana naye notification. Hey. We, twende pole pole guys. Wacha niwapeleke pole pole. Niwaambie muelewe. Na nikuambie venye utaenda kusearch hii video. Uende usearch hii video ujionee mwenyewe. Uache juu kuna mwingine hapa ataanza tu kucomment uongo, uongo, uongo. Na nataka nikuambie mali utaenda tu uwatch hiyo video vizuri. We mwenyewe ujionee hivi ako ka clip. Eh? Juu Junior alikuwa anaenda kumuona kwa mochari wakiwa na wengine. Hii ni story tu imetokea saa hii. Yeye kwenda kuangalia hivi, akiangalia Monicah, Monicah anafungua macho, anatoa machozi, analia hivi, na ilikuwa live, walikuwa wanairecord. Eh? Monicah analia, Junior akitoka anafunga macho, anatulia. Machozi inaenda inakauka. Akirudi hivi analia, ikabidi wamfukuze nje. Ikabidi watoe Junior wa Githogoro nje. Hey. Na bado haijafikia sasa kuzika. Bado maajabu tu. Hiyo kwanza hiyo lazima niende. Lazima niende hiyo mazishi, niwarekodie live live mambo itatokea huko. Live live mambo itatokea huko. Guys, kama huja subscribe hapa kwa hii channel, ni mara yako ya kwanza, subscribe hapo. Subscribe hapo ili upatenge a new update, new follow up ya ma news zenye zinatokea. Subscribe, piga notification bell, weka maoni yako hapo kwa comment section. Maoni huwa watu wote wanaenda kwa comment section, tunaisoma, tunasikia una maoni gani kwa mambo inatokea. Sawa sawa. So guys, iko hivi. Before nikwambie na nikupe link ya kuenda, yani hiyo nikuambie mahali utaenda kusearch hiyo video. Eh? Uende uandike. Enda tu pale na uandike. Ngoja kwanza nikuambie. Guys, kulikuwa hivi. Junior walitoka kwenda kuona mwili. Unajua wako karibu kuzika. Kwenda kuona mwili, Monicah akaanza kufura. Akalia. Anafungua hivi macho analia, Junior akimwangalia. Eh? Junior akimwangalia. Na tulisikia Junior akiongea na Kameme FM akiruka kabisa ati hajoi piga Monicah, hajoi fanyie kitu mbaya, hajoi sikia sijui, hajoi mchiti, hajoi fanya nini, aliruka kabisa. Lakini guys, wacha nikwambie facts. Hakuna mwanadamu yote anafanyanga makosa na akubali amekosa, hata akuwe nani, hawezi kubali. Lazima tu mbele ya watu uji clean, ujiseme tu mimi ni mzuri. Mimi ni mzuri. Lakini sasa kitu Junior alisahau, Junior wa Githogoro, ni kwamba Monicah bibi yake aliacha ameandika 8 good pages letter. Ni kama alishinda mchana mzima kwa duka akiandika. Na kitu moja enye Monicah alijua, mnaweza ruka hii yote, mnaweza amua mchangishe pesa. Yes, mchange. Lakini mkiruka tu kunizika baada ya siku 3 venye nimesema, lazima mtaona moto. Na ndio hiyo, sasa wiki imepita, waje mzika, na alipeana order azikwe haraka siku 3. Akuwa amezikwa. Monicah wa Junior wa Githogoro aliandika kwa hiyo barua siku hizo 3 ilifaa kuwa amezikwa, mambo imeisha. Juu hata hakutaka story ya postmortem, na unaona serikali huwa ina take long, ina taking ka period kufanya postmortem. Unaona? Na kuna ile mambo familia naye inafanya, alafu kuna zile jeneza 3 zinafaa zijengwe, zinafaa zinunuliwe. Yaani hiyo mpangilio na familia kuseto kujua hawa watu juu walikufa siku moja, tutawazika kwa kaburi moja. Juu kwa kawaida unapatanga watu kama hawa wanazikwa kwa kaburi moja, unapata mama anawekwa chini, wanaekelea katoto, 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 wote wanne, pa inaekelewa hivyo wanafunika. Kwa mila zingine, mila na desturi za watu wengine hapa Kenya. Sawa sawa. So sasa hiyo process na familia kufigure out hizo nini ndio hiyo imechukua.
Wiki. Na Monicah alitaka wazikwe kwa siku 3. Hata afadhali wangezike siku 3, wabakishe watoto wawazike venye watataka. Sasa ona matokeo imeanza. Drama imeanza, drama ya maiti, the latest drama. Tulikuwa tumezoeanga ni watu wa Ingo, watu wanaenda pelekwa nyumbani wanazima gari wanakataa kuenda. Eh? Tulikuwa tumezoea ni watu wa Ingo. Round hii iko mlima. Round hii imefika kwa mlima. Mlima kumeumana, mlima kunatetemeka. Mlima saizi ndio ina trend. Nataka guys uende ujione hiyo video. Juu watu mnapenda kunirushia mawe, mnapenda kurushia mimi mawe. Sijui niliwafanyia nini. Sasa hii mwingine tu utasikia oh uongo, oh mjinga, oh sijui kichwa, sijui enda kula jaba, sijui nini. Mnanipiga mawe nyingi. Na nikikuambia kitu ya kufanya uende ukonfirm hutaki kusikia. Eh? Juu mimi nataka nikuambie venye utaenda kusearch hiyo video. Eh? Uende usearch, ujionee mwenyewe. Eh? Ujionee mwenyewe hiyo life venye ilikuwa. Mama yangu. Hakuna kitu mbaya kama kuacha will. Eh? Mnaona hata take good example ya baba Raila. Tunasikianga baba yake akikufa alimwambia nini? Hata waiongoza. Ndio hii. Jamaa ameanguka AU tena. AU na si Kenya ameanguka. Utawaiongoza, utawaiongoza. Mtu amekufa akisema kitu amesema. Eh? Amesema. Juu siku hizi kitu saizi ni reality. Mambo ile ya kudanganya ati mtu akikufa iliisha ni uongo. Hakuna ati mtu akikufa iliisha. Spirit, nafsi bado inaishi. Na huwa inafuatilia kila detail. Hata mahali tunaelekea itakuwa mtu akiuawa anaanza kujifanyia revenge, anafuata watu, anafanya justice yake mwenyewe. Sasa unaona kumeumana na bado, kwa sababu walifaa wamuzike siku hiyo 3. Saizi ni wiki inaenda. Eh? Sasa tunajaribu kufigure out na kitu inafanya nataka kabisa niende hiyo mazishi nishuhudie ni siku hiyo sasa yenye itahappen. Kama hii tu ameenda kuangaliwa. Na unajua si ati ni mara ya kwanza Junior kwenda kumwangalia. Alikuwa anaenda kumwangalia before hizo siku 3 alikuwa anaenda. So ni kama hadi Monicah alimpea chance akasema enyewe acha nikuhurumie, nikusongeshe, lakini ni kama hiyo maiti ilikuwa imeamua ni kama acha niwape chance but Saturday msinipitishe Saturday. Sasa hao wamempitisha. Saizi amejam. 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 Na Junior alijiinua mkono akajisarendesha akasema mimi siku Juju haiko sana, tumeishi vizuri, tulikuwa vizuri, nimemfungulia biashara, duka kubwa, ako na M-Pesa, anapata kila kitu, hata sijui tulishinda vizuri hiyo siku, hakuna kitu imewahi fanyika. But kumbe alikuwa ni kama anatuficha. Mambo inaanza kuwekwa waziwazi, waziwazi. Waziwazi. Na Junior usicheze, hii kitu ni mbaya. Kuna mwingine anakufanga hivyo na anakufuata. Hii kitu ni mbaya. Hii kitu ni mbaya, wasee wanafaa wakae chini kwanza wakufanyie wewe tambiko vizuri sana. Kuna mwingine anakuanga alikufa na uchungu. Eh? Mimi nishaisikia kisa. Nishaisikia kisa ingine bibi amekufa. Hata ilikuwa mzee, alidedi. Kumbe ni bibi alikuwa ameplan yeye amuue. Bibi ndo alikuwa ameplan na mpango wako wa kando auue mzee, alafu mzee bibi abaki na mali na huyo jamaa akienjoy. Unajua huyo bibi hakukaa sana kama hajafuata huyo mzee, akaenda. Akaenda, hakuenjoy hiyo mali alikuwa anataka. Akaenda. So hii mambo ya kuassume mwenye sisi watu wa mlima tu tunaassume sana, tumetupa kimila, tunaassume, tunasema ah, sisi si wa huko, sisi si wa huko, hiyo ni ya watu wa nini, Rogoro, watu wa Rogoro huko ndo wanafanyanga hizo maneno. Tumetupa kimila, tumesahau mila zetu na desturi, tunaassume vitu, tunasema that cannot be in Kikuyu, in Murima people. That cannot be in Murima people. They cannot be happen hapa kwa mlima. Tumesahau mila zetu na desturi, tunaassume vitu zote. Sasa ona, aliandika note akasema 3 days, 3 days mkuwa mmeniweka na msichangishe mazishi yangu. Kwa sababu kwa nini alisema msichangishe? Anajua kuna Michango nyingi itatolewa na nani atafaidika? Junior. Kwa sababu Junior mwenyewe amesurroundiwa na watu wako na pesa. Kuna Samidoh, kuna Katutura, kuna wanahabari wa Kameme FM, marafiki wa Junior wote wako na pesa mbaya sana, matajiri. So alijua mchango yake itakuwa kama milioni hata 10 ama milioni 5. Na itasaidia watoto juu ashaua watoto. Huh? Sasa Junior tabaki akienjoy na mwanamke mwingine. Ndio maana akasema 3 days munizike na msinichangishie kitu yoyote. Na msifanye hata postmortem kwa sababu mwenyewe ashaandika amejiua. Sasa postmortem ni ya nini? Hakutaka kitu kama hiyo. Na alitaka kama postmortem itafanywa, ifanywe ya serikali, ya free, usilipwe. Sasa mmeenda against kila kitu, will yake. Nakwambia kitawaramba. Kitawaramba nani? Make sure umesubscribe. Sasa nataka uende usearch hiyo video imehappen enye bibi ya Junior amefungua macho hivi na akalia. Na akalia baada ya Junior kwenda kumuona kwa morgue, kwa mortuary. Enda hapo usearch. Andika tu jina Junior wa Githogoro latest. Hivyo tu, Junior wa Githogoro latest. Andika tu hivyo, inakuletea tu hiyo video hapo. Pap. Inakuletea hiyo video hapo. Tap. Kuna nikadem ndo kamepost hiyo video. Enda tu andika hapo Junior wa Githogoro latest. Junior wa Githogoro latest. Andika tu hivyo kwa search, inakuletea ta hiyo video. Unafungua unajionea mwenyewe. Alafu you come to thank me later. Hata kama ulikuwa usha comment, unakuja una comment ingine. Sawa sawa guys. Nawapenda sana, asanteni kwa kuwatch hii video. Nawashukuru sana manze. May God bless you and have a nice day. Na kwa wale watapatana na hii video usiku, have a good night manze. Nawapenda sana and thank you kwa kunisupport. God bless you. Thank you.